Anamwambia, nimemwomba Allah arudishe roho nikuulize jambo moja. Wanadamu wakati na watoa roho wanalalamika kwamba roho zinauma, niambie uchungu wa mauti unauonaje? Akamwambia, uchungu wa mauti, maumivu ninayoyapata ni kama vile mnyama aliyoko mzima ukaona mchuna zile ngozi zake. Mlete Isa, Maryam mama yake anakufa juu ya mzike wake. Kwa kuwa alikuwa na uwezo wa kurudisha roho, alirudisha kwa uwezo wake. Akamwambia mama, ni kwa mambo mawili, kwanza nikuzikie wapi? Jambo la mwisho nataka kujua uchungu wa mauti unauonaje? Akamwambia, mwanangu, uchungu wa mauti kama majabali mawili, moja limetoka juu, moja liko chini, alafu mimi nimewekwa katikati, ile majabali yanakutana yakisagana, mimi nikiwa kati. Mlete Bwana Mtume Muhammad, anatolewa roho, analia, kinachukuliwa kitambaa kinatiwa katika maji ya moto kidogo, anafutwa katika sura yake. Anasema, Rabbi, uchungu wa mauti ndio unauma namna hii, naomba umma wangu upunguziwe kilevi cha mauti. Umma wenyewe ndo mimi na wewe. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mungu kaumba mauti na uhai akupigeni mtihani, nani atafanya matendo mema. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammad, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu wa kutupa neema ya kuswali swala ya Ijumaa. Wapo wengine na baadhi yetu hawakudiriki kuipata Ijumaa kwa mambo mawili. Aidha, wana shida ambazo kisheria zinasababisha waikose Ijumaa, ama kwa kiburi tu kutojua umuhimu wa kuswali. Ndugu zangu, maisha haya tunayoyaona tunaishi katika dunia ni maisha yaliyoandaliwa maalum na watu maalum kama sisi kuishi. Kuna maneno fulani ya Kiarabu yanasema kullu masnun suni ali ajli swani, maana yake kila kilichotengenezwa kimetengenezwa kwa mtengenezaji anavyotaka. Wewe ukiona kitu chochote kimeundwa ama kimetengenezwa ama kimejengwa, basi kimejengwa kwa matakwa ya yule aliyekitengeneza au aliyekijenga. Kwa mfano, unapotunua gari lako ukachanga pesa ukanunua gari, basi lile gari una malengo mawili tu, hakuna jengine. Utataka lile gari upande likufanyie wepesi katika safari zako, ama utataka lile gari ulikodishe upate pesa, pesa ambayo itakutatulia matatizo yako wewe na familia yako. Halikadhalika, ukichanga pesa ukinunua nyumba ama umejenga nyumba kwa kudunduliza vile vijisenti unavyopata, una mambo mawili katika nyumba hiyo. La kwanza, unataka nyumba ile ukae ustirike na familia yako, au utataka uipangishe ile nyumba upate pesa usipate na matatizo, yani utumie na familia yako. Ukiyashayajua maneno haya na malengo yake, basi nataka maneno yayo uyahamishe mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu ulete maneno ya Kiarabu yanayosema wa kullu makhluqun khulika liajli lkhaliq. Basi kama umeelewa huko, maana yake na kila kilichoumbwa kimeumbwa kwa matakwa ya yule aliyekiumba. Nadhani tunakwenda pamoja hapo.
Ukijiona wewe umeumbwa, labda kama hujaumbwa, ukijiona wewe umeumbwa, ukajiona wewe unapumua, hujapata hata siku moja kulipia pumzi yako, basi jua yupo ambaye aliyekuumba. Kama vile ulivyotengeneza gari ukawa na malengo yako, ama ulivyojenga nyumba na malengo yako, aliyekuumba amekuumba kwa malengo yake maalum. Nataka nikukumbushe kwa nini umeumbwa, ndio itakuwa mada tutazungumza tena. Tizama wanadamu, wakati historia inatuambia wakati tunataka kuumbwa dunia hii, sisi sio wa kwanza kukaa katika dunia na kufanya tunayoyataka. Walikuwa majini viumbe kuishi katika dunia, wakatakiwa muabudie Mungu, wakakataa, maana yake wakaasi. Mungu akapeleka malaika kuangamiza majini waliopewa amri ya kumwabudia Mungu, wakakataa. Akafanikiwa kubaki jini mmoja akiwa mdogo, ambaye ndiye Ibilisi. Malaika walimchukua wakaenda kuishi katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wanafanya ibada. Mungu alikuwa na prosesi yake ya kumleta mwanadamu katika dunia, akamwandaa Adam kama dude tu fulani. Malaika walikuwa wanalizunguka asubuhi na jioni. Siku moja akawaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi sasa nataka niweke katika dunia, nataka nimweke mwanadamu. Ndo mimi ninayesema na wewe uliyekaa na kunisikiliza na kunitazama. Wakati inatoka kauli hiyo, fadaishu, malaika kwanza walishangaa wakastuka. Kwa nini unajua walistuka? Malaika walistuka kwa sababu wanafikiria kwamba dunia hii ilikaliwa na majini wakakataa kumwabudia Allah. Leo Mungu anataka kuleta wanadamu, wana wasiwasi wanadamu wao nao watakataa kumwabudia Mungu, Mungu atakasirika, na wao hawana sifa ya kumkasirisha Mungu. Tazama, tunaumbwa sisi, malaika wanagoma tusiumbwe. Wakamuuliza, atajalu fiha man yufsidu fiha, Mungu unataka uweke katika ardhi tena uweke mwanadamu atayekuja kufanya uharibifu? Wayasfiku dimaa, na watakuja kumwaga damu wanadamu hao hawana faida kuwepo katika dunia. Kama swala la kukuabudu Allah, si malaika tunatosha, tunakuabudu hata ukasirike, hatuna sifa ya kukuasi, lakini hao utawaleta hao, Rabbi, si tuna wasiwasi, kuna siku utakasirika. Mungu akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun. Akatumia alamu, watu wa lugha wanajua ni tafdhili, kwamba iko mnachokisema kweli, lakini mimi ninajua zaidi kuliko nyinyi mnavyojua. Allah akatuma malaika washuke katika ardhi wachukue udongo wa kuumbiwa mimi na wewe. Ardhi iligoma, Sheikh, ikasema udongo wangu hauwezi kuchukuliwa, akaenda kuumbiwa mwanadamu atakayepewa amri na Mungu, atakuja kuasi amri za Mungu, alafu mimi udongo wangu ukachomwe katika shimo la moto wa Jahannam. Malaika walishuka wengi sana, ardhi ikagoma. Malaika wa mwisho akashuka, akaiambia ardhi, aliyenituma kuchukua udongo ndio aliyekutandaza hapa, unasemaje? Ardhi ikakunjuka, malaika akachukua udongo wa aina saba akampelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu akafanya alivyofanya katika udongo, akamtengeneza Adamu alaihi salam. Ikapita historia, akaumbiwa Hawa, wakatiwa katika pepo. Malaika akaenda kuwashawishi kumwasi Mungu, wakamuasi, baada yake wakatubia, wakashushwa katika tumbo hili la ardhi, tukapatikana mimi ninayesema na wewe unayenitazama na kunisikiliza. Wakawa wanazaliana, ikawa sababu ya uwepo wetu katika dunia. Sasa tizama Mungu anavyokuandaa katika dunia uje kufanya kazi yake. Baba na mama wanapokutana, baba anatoa mamilioni ya spamu akikohoa mkohoo mmoja. Mababa wangapi tunasoma katika magazeti, tunasikia katika maredio, tunaangalia katika TV, wanaingiliana na wake zao, wanatumia salama condom ili mradi mke wake asishike ujauzito. Maana yake akikuwa hajashika ujauzito hapatikani mtoto kuja katika dunia. Lakini mimba yangu mimi ninasema na wewe uliyekaa na kunitazama kunisikiliza, Mungu kamkamata mkono babangu na babako hawajatumia salama condom, Mungu katika dunia nake hii.
Kina mama wangapi wakishahisi wana ujauzito wanakwenda hospitalini kwa daktari, wanachoma sindano ama wanakunywa vidonge, mimba inaharibika, kitoto akiji katika dunia. Mimba yangu mimi ninayesema na wewe uliyekaa na kunisikiliza na kunitazama, Mungu kamkamata mkono mama yangu na mama yako, baada ya kushika ujauzito hawakwenda hospitalini kututoa. Mungu anatuandaa tufike katika dunia yake, kuna kazi maalum anatuandalia. Kina mama wangapi wakishajifungua vitoto vyao wanachukua vitoto wanatumbukiza katika shimo la choo, ama wanachukua vitoto wanatia katika mifuko ya lailoni, alafu wanafunga juu, wanaenda katika majalala wanatupa, vinakaa muda wa masaa mawili matatu, vinakosa punzi, maskini ya Mungu, vinafariki dunia. Lakini mimi na wewe, Mungu kamkamata mkono mama yangu na mama yako, hawakututupa katika choo wala hawakutuingiza katika mifuko wakatutupa jalalani tukafa. Mungu anatuandaa tuje katika dunia tufanye kazi yake. Ipi kazi yake ndugu zangu wa Kiislamu? Kazi ya Mungu moja tu, ipi hiyo? Wama khalaqtul jinna wal insa illa, sikuumba majini na watu isipokuwa nimewaumba wanifanyie mimi ibada. Anatupa ihsan. Hujapata kisigino kikiisha ukaenda dukani kununua chengine, kikikatika kisigino unakaa miezi fulani kinaota tena. Hujapata punzi hata siku moja kulipia. Mungu angesema kila punzi yake moja ulipie shilingi 20, nani angeweza kukaa kwa siku moja? Au unaonaje kama Mungu angekuumbia mtungi wa damu hapa, ukawa unatembea nao umekaa pembeni, alafu kukawa na station zile za kuzalisha damu ama za kuuza damu, unatembea inafika sehemu damu imeisha, unakwenda pale station, unaambia nitilie ya 500 bwana, unaweka tenki hapa na kuingizia krrrr, akishakuingizia pale una survive maisha mwenyewe, unatembea unakwenda, ukifika njiani damu imeisha, unampigia simu rafiki yako Athmani, wai bwana pale station bwana, mimi damu ishamalizika tayari. Anakwenda na kidumu chake anachukua, anakuja na kumiminia, unaenda na safari zako. Mabwana, nani angeweza kuishi katika dunia hii? Leo tunaswali swala zenyewe, salamu alaikum warahmatullah, mkono wa kulia na mkono wa kushoto, mtu kabeba kiatu, hana haja tena ya mawaidha. Swala zenyewe mtu alfajiri haswali, ya dhuhuri kaswali, alasiri kaswali, magharibi kaikosa, isha hajaswali. Lakini yote Allah katufanyia tuingie katika swali la muhimu sasa, kwamba Mungu kweli umetuleta katika dunia, umetutoa katika matumbo mama zetu, umetufanyia ihsani yote, umetuambia tufanye ibada yako. Haya, mimi sasa siswali, sifungi, sitoi zaka, sitoi sadaka, sina haja ya dini, Qur'ani na idharau. Sasa we Mungu utanifanya nini wewe? Inafika stage unaweza kukaa kwa ujinga wako ukatamka maneno kama hayo. Maana yake unajiona uswali mambo yako safi tu, hutoi sadaka mambo yako yananyoka tu, wewe unadhulumu watu Mungu anakupa tu. Yule imamu anayeswali swala tano ataka kanzu yake kufua hawezi, hali yake ndo mbaya. Sasa unaleta kiburi bwana Mungu, sasa mimi siswali unaniambia nini sasa? Huu umma mabwana umestirika kwa dua ya Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume alimwambia Rabbi, naomba umma wangu usiangamizwe mpaka siku ya Kiyama. Na ndiyo Allah katika sura 114 za Qur'ani akatuwekea neno Bismillahir Rahmanir Rahim. Sirru dhalika Allahu yaqul wa aswaitani fasatartu fa ana arrahman, uliniasi mimi nikakuachia tu mwanadamu, mimi ndo arrahmani bwana, na rehemu watu wote duniani. Na ndio maana ukiiba unapata, ukizini unapata, ukidhulumu Mungu anakupa tu. Wallahi Waislamu, umma Muhammad una madhambi makubwa kushinda umma zote zilizopita. Mkiulizana umma gani una madhambi makubwa, mnasema kaumu Lutu, si ndio mabwana? Kwa sababu walikuwa wanaingiliana wanaume kwa wanaume. Lakini nataka nikwambieni umma wa Mtume Muhammad una madhambi makubwa kushinda kaumu Lutu. Na si dua ya Bwana Mtume sisi ndio tungefundikizwa mara tatu mara nne katika ardhi. Kaumu Lutu madhambi yao makubwa, tukiulizana wanasema walikuwa wanaingiliana wanaume kwa wanaume. Lakini umma wa Muhammad umepitisha sheria kabisa, mwanamme kwa mwanamme kuoana ruksa. Marekani na Waingereza mabwana wakubwa ndo wameshasema. South Africa washatia saini, Zambia washakubali, Msumbiji washakubali. Na kama hujataka kufanya hivyo basi nchi yako inakosa msaada. Tanzania bado Lakini haifiki miezi 6 mbele tunadondoka saini kwa kuogopa msaada. Mwanamme kwa mwanamme sasa kuoana ni ruksa. Ndio umma Muhammad tulipofika sasa. Unapita njiani unamkuta mwanamme mwenzio, unamwambia Abdallah, mimi nimekolea bwana, shakupenda ndugu yangu, sasa unasemaje? Nataka nipeleke posa nyumbani kwenu. Na ukikataa ukatae kwa hekima, tena ukatae kwa majibu yaliyo mazuri kabisa. Kama utamtukana na kumpiga, atakukamata, atakupeleka mahakamani, atakufungulia kesi, umemnyima uhuru wake wa mazungumzo. Ndio umma Muhammad tulipofika sasa. Na nimeona Bwana Mtume Muhammad siku moja alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, nisomee mimi Qur'ani Abdallah. Abdallah akamwambia siwezi kukusomea Qur'ani wakati Qur'ani imeteremshwa kwako. Akamwambia nasikia raha sana kusikia Qur'ani ikisomwa na mtu ambaye nisiyekuwa mimi. Abdallah akasoma surati Nisa, akafika kipande Mungu anasema wakaifa idha ji'na min kulli ummati bishahid wajina bika ala haulai shahid. Itakuwaje siku ya kiyama kila umma utapokuja na shahidi wao, na wewe Muhammad utasimama mbele ukiwa shahidi katika umma wako. Wallahi Mtume alikaa dakika 5, machozi akamtoka, akawa analia sana, akamwambia Abdallah, hasbuka hasbuka hasbuka, inatosha inatosha. Mtume alilia kwa sababu atakuwaje shahidi katika umma ambao umekithiri katika zina, katika umma ambao hauna haja ya dini, katika umma ambao kitabu cha Qur'ani kinakojolewa na baadhi ya mashekhe wanasimama wanasema aliyekojolea Qur'ani ni mtoto mdogo. Hawana haja yoyote ya dini tena, wameitupa mkono Qur'ani. Mawaidha yanatolewa, wanasimama wanaondoka zao. Nitakuwaje shahidi katika umma uliokithiri namna hiyo? Lilia sana Mtume. Na leo tupo katika zama za mwisho, ndugu zangu, hakuna mtu anayebisha. Katika dalili za kiyama zote zimefika. Katika dalili kubwa Mtume anasema inna min ashrati saa an yurfa alilmu. Katika dalili za kiyama kwanza elimu itaondolewa, wa an yadhhara aljahlu, ujinga utadhihiri sana, wa an yushriba alkhamru, pombe itanyewa sana, wa an yadhhara zina, zina ndo itakithiri. Nani asiyaona katika sisi dunia ya leo? Zina imekuwa kama pipi sasa. Mtoto yuko darasa pili la tatu anajua zinaa sasa. Mativi tunayotazama tumewekewa ving'amuzi, ndo wanatazama watoto station ambazo huwezi kukaa ukaangalia, wanavaa vichupi, maadili yametoka kabisa. Sasa kweli tumeletwa duniani kwa kumwabudu Mungu, sasa hatumwabudu Mungu, ndo unasemaje Mungu? Tumestirika kwa dua ya Bwana Mtume, alafu Mungu anatuacha, anatuona sisi ni wajinga tu. Mtume anasema umri wa umma wangu ni miaka 50, 40, 60. Ukizidishiwa umepewa zawadi. Una miaka mingapi sasa uliofanya na umebakisha mingapi? Jipigie hesabu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala hana wasiwasi na sisi. Allah si anatuachia. Kuna maneno katika Qur'ani Mungu anayozungumza, sisi Wandengereko tunayapa tafsiri nzuri sana ya mifano. Anasema sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Naambia Muhammad waache, mimi nawapururia tu hao, lakini nitawavuta, nguvu zangu ni imara. Manake Mungu anakuacha tu, lakini one day atakuvuta, utarudi tu kwake. Unajua maana kupurura? Kupurura maana yake kuachia matoazi. Kwa Kiswahili kuachia matoazi maana yake kama umechukua mshipi ukatia ndoano, alafu ukachukua chambo ukaweka katika ule mshipi, ukaenda baharini ukatupa kwa lengo la samaki yale. Samaki akishakula unakweta hivi. Ukishakweta unamvuta yule samaki. Sasa kuna aina fulani ya samaki akishaona kivuli chako anageuza anarudi katika maji mbio sana. Sasa kwa kuwa ipo ndani ya maji ana nguvu za ajabu sana, we ukiendelea kuvuta ule mshipi, mtakata mshipi ama mtapindua ndoana. Unachofanya kitaalam kiuvuvi, unamwachia matoazi. Matoazi manake ule mshipi uliobaki katika kidebe unauzidi kuukunjua ule. Kwa yule samaki anaondoka zake, anajiona kama kashafaulu. Unamvuta tena, akileta ubishi unamwachia tena, unamvuta tena, akileta ubishi unamwachia. Mara ya tatu amechoka, anakuja juu, atake asitake. Na Mungu ndo hivyo hivyo, wala hana shida na sisi. Unazini hapa, ukienda mtaa pili hapo ukitongoza, Mungu anakupa. Unajisifu, mitabata nzima wananijua, hakuna mwanamke anayenikataa.
Mwenyewe unajiona mjanja, unadhulumu hapa, ukienda hapo unapewa, unaongopa hapa, Mungu anakupa tu. Lakini anasema atakuvuta. Atakuvutaje sasa? Ndio ile inna batisha rabbika la shadid. Mungu sasa anakuja anakukamata. Nikupeni mfano mmoja Mungu anavyotufanyia sisi. Wewe ni tajiri, una shamba, umenunua kimazinchana ama kisalawe. Kwa sababu wewe tajiri huwezi kulima, unapeleka mfanyakazi analima watu. Wakishalima anakupigia simu, bosi, nimemaliza bwana. Unachukua prado lako, unatia mafuta, unaenda kukagua ile kazi, unaikagua, unaridhika, unaingia mfukoni, unampa. Mfano huo upeleke kwenye kampuni, ndio hivyo hivyo, upeleke kwenye duka, unafanya hivyo hivyo. Na sisi sasa ni wafanyakazi wa Allah. Hata kama wewe una wafanyakazi wako, lakini jua na wewe mwenyewe ni mfanyakazi wa Mungu. Kakuleta duniani ulime, hapo uko katika shamba unalima sasa. Ndo Mtume akasema dunia mazraatul akhira, dunia ndiyo shamba la kuelekea akhira. Ukishalima, Mungu anatakiwa aje akague kazi ile aliyokupa, alafu aingie mfukoni akulipe. Lakini Mungu sasa hawezi kuja kukagua kazi hii kama wewe ulivyokwenda kukagua. Sisi sasa ndo tunabeba kazi yetu, tunaanza kupeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala akague kazi yetu tupate malipo. Kwa hiyo unaenda kukaguliwa kazi wapi sasa? Ukitoka hapa dakika 3 mimi nakupa baada ya kumaliza muhadhara wetu, uende katika makaburi ya karibu unayoyajua, yoyote yale, yawe ya Waislamu, ya Wakristo, wasiokuwa na dini, nenda. Ukishaenda makaburi, naomba ukae dakika 4, tizama yale makaburi, jiulize maswali matatu. Hawa ni wajinga, mabwege au wapumbavu? Jiulize hayo maswali. Jiulize maswali hayo ukijenga. Hawa kwa nini wameiacha Dar es Salaam yenye kila aina ya starehe? Ukiswali unaswali ya kuulizi mtu, usiposwali uswali ya kuulizi mtu, ukizini unazini ya kuulizi mtu, usipozini uzini ya kuulizi mtu. Kwa nini wale wameiacha ile dunia yenye kila aina starehe wamekuja kulala makaburini miaka na miaka? Je, wanapenda kulala pale makaburini au kimetokea nini mpaka wamelala? Na wale kwa nini wamelala? Na mimi mpaka leo niko hai katika dunia, nadunda, nafanya ninachotaka, si swali, sifanyi lolote, lakini Mungu mbona hajanipeleka pale? Wale wana mabaya gani na mimi nina mazuri gani? Lete huo mfano ukitafakari kuuliza pale makaburini. Ndio maana Mtume anasema zurul qubura, yatembeleeni makaburi mwana. Hakika kutembelea makaburi kuna kukumbusheni akhira. Mabwana wale wamelala pale si kama wanapenda, walipenda sana dunia, lakini wale imefika stage kazi ambayo wametumwa na Allah wameimaliza. Sasa wanatakiwa wapeleke mbele ya Allah wakakabidhi kazi yao. Ndo pale Mungu anaposema walaqad jiitumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra. Mungu anasema mtakuja mmoja mmoja kama walivyokuja duniani kwa mara ya kwanza. She Mungu apate tabu na sisi bwana, anatuacha tuna ujinga wetu. Lakini anasema mtakuja mmoja mmoja kama walivyokuja duniani kwa mara ya kwanza. Shekhe, ulitoka katika tumbo la mama yako ukiwa peke yako, unakuja katika dunia, na siku ya kwenda kaburini utakwenda ukiwa peke yako. Umetoka katika tumbo la mama yako unakogeshwa, na siku ya kwenda kaburini watu watakukogesha. Umetoka katika tumbo la mama yako unavalishwa nguo, na siku ya kwenda kaburini mabwana utavalishwa nguo. Umetoka katika tumbo la mama yako unabebwa, na siku ya kwenda kaburini watu watakubeba. Kafa bwana Mtume, bwana kapeleka amali kule, itakuwa mimi na wewe bwana. Na Mungu anamwambia bwana Mtume, innaka mayitu wa innahum mayitun, we Mtume utakufa na hao watu wako watakufa vile vile. Sasa tizama, wakati unaondoka kupeleka ile kazi, kwa sababu umesahau duniani umekuja kufanya nini. Mabwana, wakati unaondoka leo unakwenda unakoja katika choo chako umejenga kwa mamilioni ya pesa, msikiti wa Mwenyezi Mungu hata kuweka kitofali uwezi, hata madrasa kuweka kitofali uwezi, lakini jumba lako la thamani umelijenga, unaenda chooni unakoga, uko peke yako chumbani, uamini, unafunga mlango kabisa. Manake una wasiwasi anaweza kutokea mtu akanichungulia. Mungu kakuumbia utupu, unaustiri kwa kuvalia chupi, unauvalia bukta, unauvalia suruali, unauvalia kila aina nguo ya thamani. Siku hiyo shehe, watu wanaingia wanakukogesha wanavyotaka shekhe. Alafu kuna watu wengine wanakogesha maiti huku wanasimanga ile maiti. Unakogeshwa, malaika anakutokea anakuambia, ya ibni Adam, ewe mwanadamu, Nipe habari, umeiacha dunia au dunia imekuacha wewe? Anakuuliza, tarakta dunia ami dunia tarakaka, wewe umeiacha dunia au dunia imekuacha wewe? Anakusimanga sasa, anakwambia aina lisanuka fasihan dhakira, ulimi wako wenye maneno matamu uko wapi? Duniani ukisimama kusema aondoki mtu, waambie wasikogeshe ukoge mwenyewe leo. Aina badanuka alquwa, kiwiliwili chako chenye nguvu kiko wapi? Duniani ulikuwa bingwa wa kupigana, kuna mtu anayekwambia jambo wewe. Mwanao akionewa ushatoka unataka kupigana, waambie wapige leo wao, wakwambie waache ukoge mwenyewe siku ya leo. Mtume anasema ukikogeshwa unaongea, unamwambia ya ghasil, ewe unayenikosha wewe, la tasubu maakan haran wala barida, usiyafanye maji yako ya moto sana wala ya baridi sana, lianna aljasadi majruhum bikhuruji roho, hakika mwili wangu na majeraha mpaka sasa kwa kutokwa na roho. Nyinyi mshauguza watu wakiwa katika sakaratul mauti, mnaona mtu akiingia katika sakarati anatupa mkono wa kulia, anatupa mkono wa kushoto, anatupa mguu wa kulia, anatupa mguu wa kushoto. Mwingine roho yake inaenda kuchukuliwa chini ya uvungu wa kitanda chake, ndio inatolewa roho. Ndio Mungu anasema wanaziati gharqa wanashitati nashita. Si tuna nini ndugu zangu sisi? Jeuri tunaweka mbele, hatufanyi ibada. Uislamu hatutaki, hatuna haja ya Qur'ani. Uislamu wetu umekaa kiujanja ujanja basi. Mtu anakuja kuswali analalamika swala kabisa, swala tano analalamika kabisa, anaona kama Allah akamuonea, anasahau ihsani aliyomfanyia. Kuna siku tutatolewa roho mabwana, hapa tunapita, kuna siku tutalala katika mwana wa ndani na roho inauma shekhe, ikitoka usijidanganye. Kuna watu wengine wanakaa, mimi bwana maisha yamekuwa magumu, bora nife nikapunzike. Wapi shekhe unaenda kupunzika? Wapi shekhe? Nabii Idrisa anatolewa roho yake, Israeli anairudisha, anamwambia nimemwomba Allah arudishe roho nikuulize jambo moja. Wanadamu wakati na watoa roho wanalalamika kwamba roho zinauma, niambie uchungu wa mauti unauonaje? Akamwambia uchungu wa mauti, maumivu ninayoyapata ni kama vile mnyama aliyoko mzima ukaona mchuna zile ngozi zake. Akamwambia toka nianze kutoa roho za viumbe sijatoa roho polepole kama nilivyokutoa wewe. Mimi nawe tutatolewaje? Wazinifu wakubwa sisi, dhulma wakubwa sisi, waongo wakubwa sisi, hatuna haja ya dini sisi, Uislamu tunauona si chochote sisi. Roho zetu mabwana zitatolewaje? Mlete Isa, Maryam mama yake anakufa juu ya mzike wake, kwa kuwa alikuwa na uwezo wa kurudisha roho, alirudisha kwa uwezo wa Allah. Akamwambia mama, ni kwa mambo mawili, kwanza nikuzikie wapi, jambo la mwisho nataka kujua uchungu wa mauti unauonaje. Akamwambia mwanangu, uchungu wa mauti kama majabali mawili, moja limetoka juu, moja liko chini, alafu mimi nimewekwa katikati, ile majabali yanakutana yakisagana, mimi nikiwa kati. Mlete Bwana Mtume Muhammad, anatolewa roho, analia, kinachukuliwa kitambaa kinatiwa katika maji ya moto kidogo, anafutwa katika sura yake. Anasema Rabbi, uchungu wa mauti ndio unauma namna hii, naomba umma wangu upunguziwe kilevi cha mauti. Umma wenyewe ndo mimi na wewe, hatuna haja ya dini mabwana, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ulishafanya maasi tubia, nadamu tauba, kule kujuta ni kutubia. Dalili za kiyama tayari mabwana. Mshairi mmoja ndo anasema ya man biduniyahu ishtaghal, ewe mwenye dunia yako inakushughulisha dunia wewe. Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, dunia sio chochote, stare zake ni za udanganyifu tu hapa. Ya man gharrahu tulul amal, ewe mwenye kudanganyika na urefu wa matendo, mahela, kila unaposikia kuna ekeza hela umeweka, chaneli ya pesa upo, mashamba wewe, magari wewe, kila kitu umewekeza. Anakwambia almautu yaati baktatan, kifo kinakuja ghafla. Walqabru sunduku lamal, na kaburi lako ndio sanduku la matendo yako. Umebeba nini, utatia nini katika sanduku lako? Si tupo tu Uislamu tunauchezea au sisi? Leo mashekhe wanauawa, hakuna kauli yoyote inayotoka. Mashekhe wako magerezani wanafungwa, hakuna chochote kinachofanyika. Waislamu tumelala. Kwa nini? Hatujui tumekuja kufanya nini duniani. Leo mnalalamika Ponda kapigwa risasi, kafanyaje? Mwenzetu anafaulu yule.
Itapofika siku ya Kiyama akiambiwa atoke mbele, Allah anasema tuonyesheni mambo yenu mlioyafanya katika Uislamu.
Mtume anakuwa kwanza, anatoka meno mawili ya mbele hana. Maswahaba wanatoka wana viungo kwa ajili ya dini. Mwenzetu anatoka anaonyesha paja lake, nimepigwa hapa kwa sababu ya Uislamu. Wewe unatoka unaonyesha nini? Tuonyesha nini sisi? Tuonyesha nini? Tunakwenda mabwana, tumeletwa kufanya ibada. Unatoka hapo shekhi, watu wanakuchukua na kupeleka katika chumba chako. Ulikuwa unavaa nguo utaki mkeo akuchungulie ama mumeo ama mtu yoyote. Tukisema hebu tutazamane nguo hapa, tunashindana kwa thamani, kila mtu na uwezo wake nguo tulizovaa. Lakini siku ya kwenda kwa Allah kaburini, shekhe, nguo inakuwa aina hii moja. Tajiri, maskini, mwenye nguvu, dhaifu, nguo moja tu. Alafu washonaji wake wanakuwa wazee, ndio inashonwa.
Watu wanakutia katika miguu ile mitatu, unafudikizwa,
wanafunga juu kama mfuko wa pipi. Sasa mzee mmoja anasimama, jamani, akitoka Dar es Salaam akienda kwao wanabebaga zawadi. Leo atabeba zawadi gani? Watu wanaambiana hakuna zawadi itayobeba isipokuwa tia pamba katika tundu zake. Watu wanachukua pamba wanachomea katika tundu zako, mwenyewe hujijui, maskini ya Mungu.
Anainuka mwingine anasema alikuwa na skani ya 15, alikuwa na ice ndio usiseme Dar es Salaam nzima, alikuwa na magari, hapana huyu balaa.
Sasa leo mtampeleka na gari gani huko kaburini? Chagueni gari lake moja zuri sana mumpelekee. Wazee wanasema huyu leo hatakiwi kupanda gari lolote, atapanda gari la maajabu, matairi yake yatakuwa miguu ya watu. Watu wanashangaa kidogo, linapatikana wapi? Nendeni msikitini kwa imamu mtaliona pale. Imamu anakuja kueleza, anaambiwa jeneza lile pale ndo gari lake, mpakieni mumpeleke. Shekhe, unaacha wanakuja wanakupakia katika jeneza, alafu wanakuswalia swala la rukuu wala sujuda. Shekhe, haina rukuu wala sida, watu wamesimama simama tu, takbiri nne zile ndo unaswalia, yani ndo unaandaliwa sasa kupelekwa katika kaburi lako. Dunia hii tumeumbwa tufanye ibada. Miaka michache tutayoishi, mingi tutaenda kuishi huko tunapokwenda. Ikiwa tutaitumikia miaka yetu michache kwa kumwasi Mungu, tutakwenda kutafuta dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanakuweka katika bega, wanakupeleka katika mwana wa ndani. Alafu Mungu katumbia kifo kwa malengo sana. Anasema tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mungu kaumba mauti na uhai akupigeni mtihani, nani atafanya matendo mema. Tutembelee makaburi ndio utajua. Imamu Ali alikuwa akiamka asubuhi ana desturi ya kwenda makaburini. Wewe ukiamka asubuhi ukienda makaburini, kwanza watu wenyewe watakushangaa. Yule bwana mchawi yule, alfajiri yote hii makaburini. Lakini tembelea pale ndio kuna kukumbusha akhira. Imamu Ali alitembelea afu akalilia sana.
Akawaambia inna buyutakum kad sukina, majumba yenu mazuri mazuri yale mmopiga mamerumeru, mkaeka majipsam, mkapiga tarizi, si mchezo. Msikiti wa Mungu hauna vyoo, hauna chochote, mkajinafasi na mambo yenu.
Kad sukina, yashakaliwa na watu wengine msiokuwa nyinyi. Kawaambia wa amwalakum kad kusima, na mali zenu yale magari yenu yale 10, 15, akhera huna gari hata moja. Kila mtu kashavuta chake shekhe. Ukitaka kuona msiba wenye ngumi afe tajiri, lakini ukifa mimi na wewe mwenzangu, hata hitima yetu kupita itakuwa tabu.
Akawaambia na jambo la mwisho,
wa azwajakum kad tazawwajna min ghairikum, na wale wake zenu wazuri wazuri washaolewa na wanaume wengine msiokuwa nyinyi.
Akasema hadha ma akhbara indana, hizi ndo habari ambazo tunazo sisi katika dunia.
Wama akhbara indakum, na habari gani nyewe huko makaburini? Akakaa dakika 5, machozi yanamtoka, akalia.
Akasema lau arada Allah, lau kama Mungu angetaka, an yakalu, waseme watu wa makaburini hawa,
laqalu, wangesema huku hakuna mali, mke wala watoto, inna khaira zadi taqwa, huku zawadi bora ni ucha Mungu peke yake. Tazama masahaba wanaojua dini, waliojotoa maisha yao na mali zao na viungo vyao kwa ajili ya Allah. Shekhe, unapelekwa katika kaburi pale, usijidanganye kwamba mimi nina pesa, mimi shehe wa mkoa, mimi mkuu wa wilaya, mimi imamu, mimi polisi, kwamba kaburi likifika litanitetemekea pale. Usijidanganye.
Ukitaka kujua kaburi halina sifa ya kumwogopa mtu, mlete Fatima binti Rasulillah. Lamma matat Fatima binti Rasulillah, zama alipokufa Fatima mtoto wa Mtume Muhammad, hamalat janazatuha arba ashkhas, jeneza lake lilibebwa na watu wanne. Alibeba mume wake Ali bin Abi Talib, akabeba Abu Dharri, akabeba Hasani na Husaini watoto wake wawili, wakalichukua mabegani wakawa wanakwenda kuzika. Falamma wadauha ala shafiri alqabri, wakachukua jeneza wakaliweka pembeni ya kabri, wanataka kuchukua mwili wa utumbukize katika mwana wa ndani. Abu Dharri akasimama, akaona huyu ni mtoto wa Mtume Muhammad, lazima nitambe kidogo. Akaliambia, ya kabara, ewe kabri wewe, atadiri mani lati jiina biha ilaika, unamjua mtu ambaye tunamleta huko leo? Anatamba, najua huyu mtoto wa Mtume bwana tukufu. Ikasikika kimya. Abu Dharr akasema, iya binti Rasulillah, huyo ndiyo mtoto wa Mtume bwana, mtume ambaye akmala nnasi khalqan wa khulqan dha dhatin wa sifati sania, mtume ambaye wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, tunamleta huko mtazame. Sikia kaburi linamjibu Fatma, afu mimi na wewe tutajibiwaje? Fasamia nida inda alqabri, akasikia sauti inatoka makaburini inasema, ma ana maudhi'u alhasabi wannasabi, mimi hapa sio sehemu ya mtu kujitakasa cheo chake, wala siangalii ukoo wa mtu. Innama ana maudhi'u lamali salih, mimi ninachoangalia hapa ni matendo mema tu. Fala yanju minni illa man kathura khairu, haokoki katika kaburi langu isipokuwa atakayekuja na khairi nyingi. Sisi kama tunakufa leo sasa hivi saa 10 hatuswali tena, kaburini tunakwenda tumebeba nini? Afadhali tungekuwa tunakufa, ukishakufa duniani haupo, akhera upo, ingekuwa safi sana. Lakini ukishakufa hapa, tukikuzika, unaendeleza tena, unaulizwa ulichofanya katika dunia. Ndugu zangu wa Kiislamu, dunia tuipeni mgongo. Si sehemu ya kuishi, ni sehemu ya muda mfupi sana. Ipo siku tutalala katika makaburi, hatuna cha kusema mbele ya Allah. Wallahi mimi nakwambieni ndugu zangu, Uislamu tumeuacha, si tumeudharau. Mashekhe wanauliwa, wananyanyaswa, tupo kimya, hatuna cha kusema. Tumebaki tu majungu wenyewe kwa wenyewe, tumeacha mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa sababu nakwenda sana mikoani kumeoza. Nenda Kilwa huko kumeoza, Kilwa hakuna hata Uislamu. Mimi nimetoka Kilwa juzi, wallahi kuna watu wanaitwa CPI, waganga wale. Najua wanatoa vitu ndani, wanatoa pembe, chupa, sijui nini. Hamjawahi kusikia story hiyo? Wanaenda misikitini huko, wanaenda msikitini mbele, wanachimba huko, wanatoa chupa, wanatoa pembe, alafu wanasema huyu imamu huyu mchawi huyu anakunywa damu za Waislamu. Ukienda Mnyambe msikiti kama unaswaliwa labda sasa, walienda wakatoa chupa ina damu, wakasema imamu anakunywa damu za Waislamu. Ukienda Nyamwage watu wamepigana msikitini, wale CPI wamekwenda wanasema wanataka watoe vitu msikitini. Ni ujanja tu unaotumika. Wanakwenda nyumba hadi nyumba, wanatoa watu wamekorofishana. Hamna dini kabisa. Ukienda Kilwa Mtwara hakuna dini. Kwa mfano, mimi nataka nikuonyesheni kitu kimoja kinachofanywa. Kimoja tu, afu wewe utaniambia bwana, hiyo kweli. Waganga hawa waongo sana. Mimi zamani nakumbuka nilienda kwa mganga na dadangu fulani. Tufika kwa mganga pale tukakuta kibuyu kile. Yule dadangu akaambiwa, akataka kueleza matatizo yake, akamwambia kiambie kibuyu iko ndo kitasema leo. Tulipoingia yule blazameni mmoja, maana waganga siku hizi mablazameni, alitoka akaondoka zake. Yule nilokwenda naye akazungumza kwenye kibuyu sana, akatapika sana maneno yake. Tukasikia sauti inatoka kwenye kibuyu, nimemsikia huyo, kashapona huyo. Kibuyu kinatetemeka. Kusema kweli hata mimi nilistuka na nilipagawa. Nikaona kweli huu mzimu wa kweli kabisa. Aweke 50,000 hapo. Ikawekwa 50,000 tukaondoka. Baadake kuna mtu akanizindua, akaniambia pale kinachofanyika sio kwamba pale kuna mzimu, hamna mzimu. Pale kuna bomba limepita chini limetokea chumba cha pili kule. Alafu pale limewekwa kwenye kibuyu.
Kwa hiyo yule mlimuona akaondoka, alikwenda chumba cha pili, akaweka sikio kwenye lile bomba lile. Kwa hiyo nyinyi mlipokuwa mnasema sauti inasafiri inaenda kwenye bomba lile, anasikia. Kwa hiyo alipokuwa anajibu akashika lile bomba, nimemsikia huyo, sauti ndio inatokea huku. Kwa mfano unaweza kuchukuliwa hii shilingi 100, si mmeiona hii? Sasa mtu anakuja anakufanya shilingi 100 hii ikiwa itaingia hapa, ikiingia hapa shilingi 100 hapa hapa, basi wewe utakuwa umerogwa sana yeye. Sasa anaichukua anaifanya hivi. Naomba uniangalie kwa makini, afu nitakuonyesha. Anaifanya hivi, anaichukua hii 100, anakuja anaingiza hapa. Anafanya tena, anakuzuga hapa. Anasema sema maneno yake, anachukua anaingiza tena hapa. Anasema sema, anachukua anaingiza tena hapa. Yaani anataka ingia. Sema sema, anachukua anakuja, anaingiza kwa nguvu sana hapa. Sana ili ikae, alafu na kwamba unaona hamna tundu na shilingi 100 imepita hapa. Maana wewe una matatizo makubwa sana, umerogwa. Hata wewe hapo nishakuibia tayari. Hapa hamna tundu lakini 100 imezama ndani huko. Imezama, sina mimi hapa. Ipo hapa, haiwezi kuingia hapa shilingi 100 hapa itaingiaje hapa? Haiwezi kuingia. Kwa hiyo nimeizamisha ndani hapa. Umeona? Tatizo tayari. Basi vijijini ndio wanavyofanyiwa hivyo. Sasa tunazunguka katika vijiji kufanya idawa, kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shilingi 100 mabwana haijaingia hapa. Hakuna mtu mjanja anaweza kuingiza 100 hapa. Hapa nilichofanya ujanja tu. Shilingi 100 ipo. Nilichokufanya hapa nimekuzuga wewe tu. Mara ya kwanza nilivyochukua shilingi 100 hapa, niliiweka hapa. Unaona? Mara ya pili nikaja nikaiweka tena hapa. Mara tatu nikakwambia nikaiweka tena hapa. Mara nne siichukui hapa. Unaona mkono wangu naondoka nayo hivi. Shaondoka nayo nakuja naitia kwenye shingo huko. Sasa wewe akili yako yote unatizama hapa. Tazama hapa ndo hamna kitu. Sasa ipo mingi sana michezo ya ajabu ajabu kama hii mingi sana. Ipo siku kabla sijasafiri nitamuomba shehe anipe siku moja mpaka nionyeshe unavyotengenezewa ilizi ile unatolewaje tumboni, au mnasema? Nitakuja kukuonyesheni afu nitakwambieni anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Semeni inshallah.